Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule ameongelea tahadhari dhidi ya ugonjwa wa Mpox ambao umeathiri watu kadhaa kutoka mataifa jirani, hivyo mkoa wa Dodoma nao unachukua tahadhari.
Tahadhari ya ugonjwa wa Mpox, yani homa ya nyani. Serikali kupitia Wizara ya Afya imetoa taarifa kuhusu uwepo wa mlipuko wa ugonjwa wa Mpox katika nchi zinazotuzunguka. Ugonjwa huu umesababishwa na virusi. Tunamshukuru Mungu, nchi yetu iko salama na hakuna taarifa za uwepo wa ugonjwa.
Aidha, ametaja dalili za ugonjwa huo kuwa ni upele, malengelenge au vidonda kwenye mwili, hasa mikononi, miguuni, kifuani, usoni na wakati mwingine hata sehemu za siri, ambapo amewaasa wananchi kuchukua tahadhari zote zinazoelekezwa na wataalamu wa afya. Ameyasema hayo katika kikao cha tathmini ya utekelezaji wa mkataba wa lishe kwa Julai 2023 hadi Juni 2024 kilichofanyikia kwenye ukumbi wa ofisi yake. Rami Ramsey, Ngasa TV.
Wataalamu watatupitisha kwa kina ili tupate uelewa wa pamoja. Dalili kuu ya ugonjwa wa Mpox ni upele, malengelenge au vidonda kwenye mwili, hasa mikononi na miguuni, kifuani, usoni na wakati mwingine hata sehemu za siri. Dalili nyingine ni homa, maumivu ya kichwa, misuli, mgongo, uchovu na kuvimba mtoki. Lakini ugonjwa huu unaweza kusababisha kutoka kwa mtu mwenye maambukizi kwenda kwa mwingine kupitia maji ya mwili ikiwemo mate, matapishi, jasho, mkojo, matone ya mfumo wa njia ya hewa, ngozi kupitia kusuguana na kujamiiana na mtu mwenye maambukizi ama kutumia vifaa mtandiko au kugusa sehemu zilizo na vimelea vya ugonjwa huu. Hapa natamani angekuwa anaelezea hapa mkuu wa wilaya ya Chemba. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Naona haya mambo ya kidaktari. Mimi niseme tu kwa kifupi, tunafahamu ni kawaida jirani akiwa na tatizo, uwezekano kwa sababu ya muingiliano wa shughuli zetu lazima na nchi yetu ichukue tahadhari. Ndio maana tumesikia Mheshimiwa Waziri wa Afya ameweza kutangaza juu ya kutokuwepo kwa ugonjwa hii kwenye nchi yetu, lakini uwepo wa ugonjwa hii kwa nchi za majirani, lakini wakituelekeza na sisi kuwa hatuko kama kisiwa, tunaingiliana kwenye shughuli mbalimbali, lazima tuchukue tahadhari. Watapokuja wataalamu hapa, tawaomba waje waeleze vizuri zaidi taarifa za kitaalamu, watupe sisi wajibu wetu wa kwenda kufanya ni nini. Lakini muhimu nisisitize tu, tutakapoelekezwa basi kila mtu achukue tahadhari kwa kufuata maelekezo ya kitaalamu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, katika swala la lishe nimesema hapo kama ambavyo mmesikia, lakini tutakutana na toka nao au wapi, lakini niwakumbushe kuwa na niwapongeze mambo ambayo tulijipangia mwaka jana. Kiacha vigezo hivi vya kitaifa, tulijipangia kuongeza lishe mashuleni, ambayo pia tulipewa takwimu kupitia afisa elimu hapa, shule ambazo zinalisha chakula na shule ambazo hazilishi chakula. Furaha yangu tu ambayo nimeipata sasa hivi ni kuwa shule zote za mkoa wetu zinatoa chakula shuleni. Hilo ni jambo la kujipongeza. Changamoto yetu sasa hivi tunayoifuatilia ni wanakula watoto wote au wangapi. Sasa hii tutaipatia taarifa na kama ipo kwenye ajenda bwana tutaiongeza tu. Lakini kikubwa tulielekeza kila shule kulima shamba la mtama ili angalau wawe na chakula hata cha kuanzia, kama ni uji au chochote, angalau mtoto apate kitu ili asikae siku nzima shuleni kwa njaa. Athari ya njaa tunaijua, tumesema hapa lishe inayosababisha matatizo mengi, asipokula anasinzia, asipokula chakula bora haelewi, basi ni vitu vingi pamoja. Kwa hilo niendelee kuliwekea mkazo. Ziko shule zililima mwaka jana karibu shule zote, lakini iko taarifa naitafuta kidogo siipati, na hii naomba nisisitize hapa. Nimetafuta sana kila shule ililima eka ngapi. Nimetafuta sana jumla ya mavuno ya shule zote kwa mchanganyiko wake ni kiasi gani. Natafuta sana taarifa, je, chakula kile sasa hivi au mavuno hayo yanatumikaje huko mashuleni? Sasa hii taarifa niagize kuwa ninahitaji ndani ya wiki hii. Leo ni Jumanne, Basi angalau kabla ya Ijumaa niwe nimeipata, kwa sababu tumefanya kazi nzuri, lakini tunashinda kuiquantify ili ituonyeshe ile sura. Hapa nashindwa kusema tuongeze bidii, tufanye nini, kwa sababu hatuna takwimu. Lakini ushahidi wa kufanya kazi nzuri tunao, kwa sababu tuliona mashamba. Kila shule unayopita unaambia, unaona hapa ule ni mtama, unaona hapa wamelima mahindi, umeona hapa. Sasa hebu tuyaweke kwenye kumbukumbu zinazoshikika, na nafikiri tulikuwa tumekubaliana kufanya documentary, na tulikuwa tumewaomba watu fulani watusaidie kufanya documentary ile ya kuonyesha hicho kilimo shuleni. Sijui kama mtama umeshavunwa watafanya sasa ya mwaka huu au mtawapa picha mlizochukua zamani, ndio sina hakika, lakini tulikubaliana tufanye documentary nzuri sana ya kuonyesha jinsi tulivyojipanga kuhakikisha kila shule inapata chakula kwa kutumia elimu ya kujitegemea. Bahati nzuri shule zetu ambazo ziko nje ya hata Dodoma jiji, nyingi huko na maeneo makubwa ambao wanafunzi wanaweza kufanya elimu ya kujitegemea wakapata elimu. Hata watoto wetu wanaosema sasa hivi hawataki kilimo, hawakielewi haraka, wakianzia shuleni huku itakuwa sio changamoto sana, kwa sababu watakuwa wamejifunza kama elimu ya kujitegemea. Nashukuru nimeona hapa viongozi wetu wa dini ambao ni wajumbe wa kamati, Baba Askofu karibu sana, lakini tuendelee kuwaomba swala la lishe tuliongee kwa pamoja kama swala la muhimu na la kimkakati kwa mkoa wetu wa Dodoma. Nimetoa takwimu kidogo za udumavu, umeziona takwimu zingine zinatuonyesha pamoja na kupiga hatua, lakini bado tunatakiwa tupige hatua kubwa zaidi. Kwa hiyo tushirikiane kuhakikisha tunaboresha lishe katika mkoa wetu kwa makundi yote. Na hapa niseme mwaka huu tulikuwa na nane nane ya kitaifa katika mkoa wa Dodoma. Tumeshuhudia mambo mazuri sana na makubwa sana katika maonyesho yale. Lakini tumeona mapinduzi makubwa yanayofanyika na Mheshimiwa Rais hasa katika swala la umwagiliaji. Sasa jambo lile huwezi kulitenga na lishe. Kama tunaweza tukatumia fursa zile za kilimo ziende sasa kwa mtu mmoja mmoja, ziende kwa makundi vijijini ili kuleta matokeo ya lishe. Maana Mheshimiwa Rais anakuza kilimo kwenye nchi yetu na amesema maneno mazito ya kulisha dunia, Afrika, lakini inatakiwa ianze na kuboresha lishe, kuongeza upatikanaji wa chakula, uchumi na ajira vinafuata. Kwa hiyo nitoe wito fursa zile pia zitafsiriwe katika lugha zote, lakini ikiwemo maboresho ya kilimo, jinsi ambavyo yanaweza kutoa matokeo katika uimarishaji wa lishe kwenye mkoa wetu wa Dodoma. Maana yake kwa lugha rahisi, yale ya kuuza yatakuwa yoyote, lakini yale ya kula ambayo yanaimarisha lishe yatakuwa na vipaumbele kuwa sasa ni mboga za majani, sasa ni kitu gani kinatakiwa kiboreshwe kwenye lishe ya wananchi wetu. Ndugu zangu, kikao hiki ndio kinaanza. Ni imani yangu kuwa mtakuwa na mchango mkubwa kuhakikisha tukitoka hapa tumetoka na maazimio makubwa ya kuhakikisha tunaenda kuimarisha lishe katika mkoa wetu wa Dodoma kwa vigezo vile vya kiserikali, vya kitaifa, lakini hata pia kwa utashi mwingine wa kuongeza. Wanasema unachotakiwa sio usifanye chini ya kile ulichoelekezwa, ila kufanya zaidi ndio ubunifu unaotakiwa. Kwa hiyo nitegemee kwenye kikao hiki tutapata ubunifu mwingine wa namna gani tunaenda kuongeza zaidi na kuimarisha lishe katika mkoa wetu wa Dodoma. Kwa kusema hayo sasa nitangaze kuwa kikao hiki nimekifungua rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.